Utekelezaji wake umekuwa tofauti. Ukurasa 184. Kwenye ukurasa 195, kwenye ukurasa 195 Dr. Mwakyembe anasema mfumo wa shirikisho la serikali tatu kama ilivyopendekezwa na Tume ya Nyalali na kuungwa mkono na vyama na makundi ya upinzani unaonekana kuwa ndiyo njia pekee katika hali ya sasa ya Tanzania, kwa sababu mfumo huo unaweza kutoa kile ambacho kimekosekana katika utaratibu wa sasa, yaani mgawanyo wa wazi wa mamlaka kati ya nchi washirika na kati ya muungano na washirika wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Mwakyembe ni mjumbe wa kamati namba 4, kamati yangu, na yeye na wajumbe walio wengi katika kamati hiyo wamekataa shirikisho na wamekataa muundo wa serikali tatu. Walio ambao wamezoea kuishi kwa uongo hawawezi wakajifunza kusema ukweli. Mfano wa tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa tatu unahusu walioandika kitabu hiki kinaitwa Maoni kuhusu Rasimu ya Katiba, kimeandaliwa na wahadhiri wa sheria wa vyuo vikuu 15 vya Tanzania. Wahadhiri hao wanasema katika ukurasa wa pili wa kitabu chao, wanasema kwamba sisi wahadhiri tuliojumuika kujadili rasimu ya pili ya katiba tutajikita katika dhana ya demokrasia katika kujadili rasimu hii inayobeba muundo wa muungano wa serikali tatu wanaoutaka wananchi. Tunaunga mkono muungano wenye muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Tanganyika. Baadhi ya wahadhiri hawa walioandika maneno haya wako humu ndani, na hawa walioko humu ndani wamepiga kura kukataa muundo wa shirikisho na muundo wa serikali tatu. Mfano wa nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa nne unamhusu baba wa taifa. Mwaka 1968 akizungumza na gazeti la Observer la London, mwenyekiti